Akaongeza kitu kuongeza uhai kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa hapo kuna assignment. Wale wachezaji wameanzia benchi wachukue upande wako wewe. Mpanzu na wengine benchi mtashika kichwa. Unanipata vizuri? Ndio halisi ya X Factor. Wachezaji wanyumbulifu wenye ubora wenye klasi yao ndo wake na Pacome Zouzoua. Tumerithishwa tuwarithishe ndo hawa. Pacome Zouzoua X Factor. Lete swali.
Ambokile, kwa namna ambavyo Pacome amecheza hii leo ni kama amefanya kile ambacho alimalizia msimu uliopita. So tukasema ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi kwenye ligi yetu kwa kulinganisha na mchezaji yote yule.
Yeah, ukweli usiopingika ni kwamba Pacome ni klasi ya kipekee katika ligi yetu. Pacome ndiye fahari ya Tanzania kwa hivi sasa kwenye mpira. Pacome anawaburudisha wana Simba. Pacome Zouzoua anaburudisha wana Yanga. Huo ndio ukweli. Kama unamchukia Pacome kwa anachokifanya uwanjani, wewe hufai kuwa shabiki wa mpira, nenda kwenye kikoba. Huo ndio uhalisia. Unanipata vizuri? Ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, hana staili moja ya kucheza kama pangaboi la mapokezi. Wanipata vizuri? Kwa ninachoweza kukisema kwamba huyu ndiye mfano wa kuigwa. Ukitazama kwa asilimia kubwa wachezaji wetu wazao wana changamoto kama aliyokuwa nayo, wana changamoto ya namna ambavyo anapaswa kucheza mchezaji kama Pacome Zouzoua. Unaelewa vizuri? Mimi ningetoa tu ushauri. Hawa kina Pacome Zouzoua kina Dombi hao wapite kwenye akademi zetu kuwafundisha wachezaji wetu hao wana control mpira, wanaufichaje mali. Maana hatuna watu wa design hii. Unaipata vizuri? Kwa kujibu swali lako, Pacome Zouzoua ndio kivutio, ndio mchezaji bora na ana deserve kuwa MVP. Na ndio maana kamati ya tuzo imejificha ficha, wewe imekuja kutangaza kamati ya tuzo mwezi Disemba. Haya ni mambo ya kiuni, haiwezekani. Haya yote kuto kumpa tu Pacome Zouzoua MVP. Hivi unamnyimaje? Tuongee tu ukweli. Maiki zote hapa. Unamnyimaje Pacome Zouzoua MVP? Amekwenda kufanya maamuzi katika nyakati ngumu. Pacome Zouzoua anathibitisha ubora wake. Wengi wamesema mambo ya nje ya uwanja, lakini tazama namna ambavyo anavyojitunza. Lini kawakela Pacome Zouzoua? Tuongee ule ukweli hapa. Yaani kwenye pichi Pacome kakukwaza. Maana hata wewe mwandishi ukimzungumzia Pacome Zouzoua unapata content vizuri kabisa, uongo kweli? Mzungumzie unamjua wewe. Lakini Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ni mfano wa kuigwa. Wanipata vizuri? Huyu ndiye role model wa viungo washambuliaji wote nchi hii. Utaki basi kacheze kikoba, lakini huo ndio uhalisia. Pacome Zouzoua yuko kwenye daraja lake.
Kwa ubora uliotizama klabu ya Yanga na ukiangalia ubora wa watani zao wa jadi klabu ya Simba ambao ametoka kumfurusha kocha Fadlu hivi majuzi na kumpa kazi Hemed Morocco, unamshauri nini Morocco kutokana na ubora uliouona kwa klabu ya Yanga wakati akiwa Simba?
Ya, kwanza mimi ni moja kati ya watu ambao sijafurahishwa na kocha Hemedi Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwenda kuifundisha Simba kwa sasa. Haiwezekani. Kwa sababu najaribu kuangalia moja kati ya majukumu ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu kwamba tuna mashindano ya AFCON. Walipata vizuri? Huu ulikuwa ni muda wa kuangalia Yanga ni nani atakamchukua kumuongeza kwenye national team. Nani ambaye anaweza akamchukua kwenye kikosi cha Pamba. Sasa jaribu kuangalia kwa hivi sasa. Leo anaifundisha Simba, ana muda wa kuanza kufanya selection ya wachezaji. Na wakumbusheni katika mashindano ya kombe la dunia Russia, si ndio? Julen Lopetegui alikuwa ni kocha timu ya taifa Spain. Alipohusishwa tu na Real Madrid akafurumishwa kazi. Sasa sisi tunakuwa ni watu wa aina gani? Na ifika wakati shirikisho, huu ndio muda wa kuheshimisha wazawa ambao wamefanya vizuri kama kina Morocco. Kocha apewe mkataba. Leo kocha inaonekana ni kocha wa Deiwaka. Umenipata vizuri? Simba ameangalia chance amechukua. Wanipata vizuri kwa sababu ni kocha ambaye hana mkataba. Kocha mwenye mkataba majukumu yake kuweka bajeti ya kuangalia ubora wa wachezaji wengine kuja kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Haya, leo ikitokea ameita wachezaji tofauti na ambao wenye ubora ambao sisi tunawaona, tutamlaumu nani? Juzi hapa hajamuita Kevin John, kila mmoja anashika kichwa. Ndio kutokana na haya mambo. Kwa sababu je, kocha usalama wake wa maisha ya kazi ukoje? Kumbe kocha anaishi kwa dei wake. Haiwezekani. Ifike mahali tunaondokana na haya mambo. Makocha hawa tuwaamini. Huyu kocha katufikisha robo finali chani. Tumefuzu AFCON sijui. Tunakwenda kucheza Morocco. Leo hii hana mkataba, haiwezekani. Halafu kwenye shirikisho letu wanapaswa kufunguka. Timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya Watanzania. Lolote linalotokea Watanzania waambiwe. Leo Watanzania hawajui Adel Amrouche sawa, ametambulishwa Rwanda. Nini kimetokea kwetu? Hawajui. Maana yake nini? Ile ni timu ya Watanzania. Nikija kwenye issue ya Simba, of course Simba na kikosi kizuri.
Yaani siwezi kupinga katika hilo. Wana kikosi kizuri licha kuwa kocha Fadlu Davids ameona ni vyema aweze kuondoka. Yako mambo mengi sana ambayo yamemfanya kocha aweze kuondoka. Lakini Simba haimaanishi kwamba wana kikosi kibovu. Wana kikosi cha ushindani kizuri tu, lakini yote kwa yote, ili Simba iwe bora, uongozi wa Simba unapaswa kuwa kitu kimoja, full stop. Lakini vinginevyo Yanga bingwa. Yanga bingwa. Huo ndio uhalisia, huwezi kunielewa. Lakini ili wawe wafanikiwe msimu huu ni kuondokana na urasimu ambao umemuondosha kocha Fadlu Davids. Ni kuondokana na uswahili ambao umemfanya Fadlu Davids aweze kuondoka. Na wapeni mfano mdogo sana. Swedi Nkwabi mimi namheshimu vibaya mno, chuma cha Mjerumani. Na naliongea ili naye alisikie. Huyu Swedi Nkwabi alikuwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club aliyechaguliwa na wanachama. Akawa na mgogoro na upande wa mwekezaji, akaondoka kwenye kile kiti. Akasema ukweli utaongea. Leo kavutwa kuwa mjumbe wa upande wa mwekezaji. Kilichomuondoa ni maslahi ya Simba Sports Club. Upande wa mwekezaji sasa hivi upo kule, ataitetea Simba? Haiwezekani. Tangazo la taifa, Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Narudia tena, Simba ni timu ya washabiki, sio timu ya wanachama. Sifa ya mwanachama anapaswa kuuliza taasisi yake inaendeshwaje. Leo hii Simba inaingia katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, haijui timu yao katika msimu uliopita imejiendeshaje, ilikuwa inajiendesha kwa bajeti ipi, si ndio? Imepata hasara kiasi gani? Inakuja katika msimu huu, wanachama ambao wanasema wao wa Simba ambao mimi nate ni washabiki, timu inakwenda, hakuna mkutano wa kikatiba ambao umefanyika kujua, je, hii timu inajiendesha kwa bajeti ya aina gani? Je, itatumia nini kujiendesha? Msimu ulioisha, baada kuzuka taarifa kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa, akatoka hadharani akasema anaidai Simba bilioni 87. Kuna yote ambaye aliuliza kiongozi? Hakuna aliyeuliza. Sasa kama bilioni 87 imetumika ambayo anaidai Mohamed Dewji Mo, kwa nini wasije kuijadili katika mkutano wa kikatiba? Hata kama leo utasema wana Yanga wamedanganywa, sawa, lakini wana Yanga mkutano wa kikatiba wameufanya, wanajua. We muite mwanachama wote wa Yanga anajua klabu yake inajiendeshaje kwa hivi sasa. Mwana Simba anajua. Maana yake nini? Hiyo ni timu ya washabiki. Shabiki hana sifa ya kuuliza, ni kama kocha msaidizi, hapaswi kuhoji jambo lolote kwa kocha mkuu.
Unaiona Simba ikiingia hatua ya robo finali hatua.
Lete swali mwanangu, lete swali, muda umeenda.
Ambokile, huu mtafuto wa leo hii ambapo tukiangalia kipindi cha kwanza kile.
Yeah.
Wengi wanajiuliza kwamba